Kwingineko ni kwamba shule ya upili ya S.A Joytown mjini Thika itawakilishwa kwenye michezo ya vijana ya Jumuiya ya Madola jijini Trinidad na Tobago baada ya Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki humu nchini kuwateua wachezaji wa shule hiyo kujiunga na timu ya taifa itakayoshiriki kwenye michezo hiyo. Tazama.
Michelle Chepngetich ana furaha tele kuwa mmoja wa wanariadha kwenye timu ya wanariadha wanaoishi na ulemavu ambayo itashiriki kwenye michezo hiyo kwa mara ya kwanza. Amekuwa akifanya vyema kwenye michezo baina ya shule na atashiriki katika shindano la urushaji kisani.
I loved it because you see that energy that a person gives it all. So I was like, I'll try it someday. So when I was in primary, I used to go for sports and I was mostly selected.
Ameshiriki katika michezo ya unyanyuaji mizani, tenisi, mpira wa kikapu wa kiti cha magurudumu, mpira wa wavu na wachezaji wanaoishi na ulemavu na mbio za marathoni ambapo alimaliza wa sita katika mbio za nusu za marathoni za Standard Chartered.
My expectation is that I'll go and do all my best to bring a medal to Kenya.
Mkuu wa michezo katika shule ya Joytown, Merab Imai, amesema kuwa wamefika hatua kubwa katika michezo na watafanya kila juhudi kuandikisha matokeo bora kwenye michezo ya mwaka huu.
Kila ambacho tunataka kama wachezaji wetu, vile tumeongea na wao, ni kwamba wamesema wangetaka ku raise the flag of Kenya. Wanataka ile wimbo iimbwe pale, wao wakiimba wakisema sisi ni wa Kenya. And that is what we are proud of, that we can also be included and we can do well.
Kenya itawakilishwa katika fani mbalimbali kwenye michezo ya vijana ya Jumuiya ya Madola zikiwamo riadha, uogeleaji, triathlon, mbio za baiskeli na raga ambapo timu ya Kenya ina matumaini ya kunyakua medali. Joina Bwile, Darubini.